Bwana Mkojani, kama tulivyozungumza kwenye simu, ndio nimefika hapa, nimeleta ile barua.
Hapana. Subiria mpaka tumuulize bi harusi. Siwezi kupokea barua bwana, sina taarifa yoyote kwamba unaleta barua. Mwanao, hebu njoo mwanangu, kuna ugeni huku. Lazima umuulize mwenyewe muuliwaji, sio unakurupuka tu kupokea barua. Akikataa inakuwaje? Sasa mama, huyu bwana kaja kama mshenga, kaleta barua. Nikasema kabla ya kuipokea barua yake lazima nikuite nikuulize, je, umeongea na bwana wako kwamba ataleta barua?
Ndiyo baba.
Umeongea naye?
Ndiyo.
Haya basi, kakae ndani wewe bi harusi sasa.
Sawa baba.
Kakae ndani mwanangu.
Nilikwambia bwana Mkojani, hatukosei sisi, tunapointi sehemu salama bwana.
So kupointi unaweza kupokea barua alafu mwolewaji akakataa hujaolewa, shekhe wangu uliopokea barua.
Bwana mapema tunakuoa.
Mapema unauponza huo.
Hii hapa bwana Mkojani.
Mmeka bei gani huko?
Humu kuna laki bwana Mkojani.
100,000. Sawa sawa. Sasa kama bwana harusi keke 100,000 anajimudu bwana, tusieleweshe mambo. Mimi na mambo kibao, na safari ya Maskati, na safari ya Kilwa, Dubai, Tanga mjini, Mikanjuni pale. Kwa bibi yake Nasri. Wewe fanye hivi. Mimi ninachokitaka majibu nikupe sasa hivi bwana. Mambo ya kwenda kurudi mje kundi la watu kuja kuchukua majibu tupike chakula, mambo ya kizamani bwana. Mwambie bwana harusi tunataka milioni 5.
Bwana Mkojani, mbona mambo yote unapeleka haraka haraka vipi bwana? Ongea kwanza na familia bwana.
Mambo ya kizamani hayo, hao wanajuana bwana. Hayo mambo ya kuanza kukaa kuiuliza familia, sijui anatakaje anatakaje, mambo yashapitwa na wakati bwana. Kwani unaoa wewe cheka wangu? Mpigie bwana harusi basi bwana.
Haya bwana, ngoja nipigie bwana. Mkojani bwana.
Mpigie simu mtoto chura huyu. Katoto ni chura. Huyu ni mtoto wa kakangu, namjua. Ni chura. Wana kundi lao. Bwana mpigie simu bwana harusi bwana.
Halo bwana harusi, habari yako bwana? Aisee, barua nimeifikisha hapa, ila wanahitaji mahari milioni 5. Basi sawa. Nilikwambia bwana Mkojani, kampuni kubwa hii, kakubali bwana milioni 5.
Bwana kakubali milioni 5.
Ndio kakubali.
Si nilikwambia mtoto chura huyu. Timu yao wanaitwa kuvaa dera sio kazi. Kazi kulishikilia. Yaani wakishavaa lile dera wanalichomeka kwa hapa. Wanaitwa dera hawa. Hawezi kupindua. Ndio maana nimetaja hela kwa kujiamini. Mimi namjua mwanangu, sifa zake ninazo bwana. Sifa zake ninazo. Bwana harusi yoyote, hata atoke Zanzibar, atoke Dubai, atoke Tanga mjini, atoke Mombasa, hawezi kutoka hapa. Aka kama mwanangu mwanawa. Yaani hata nikikapeleka pale WCB wale kina Diamond Platnumz, Lava Lava, Rayvanny, kina Ricardo Momo hawatoki. Kama mwanangu nakajua bwana kana balaa. Sio pale WCB tu, hata nimchukue nimpeleke pale Team Kiba, kina Chaneno, kina Abdul Kiba, kina Kili, kina Ali Kiba mwenyewe. Katoto kana shughuli zote, hawezi kutoka. Hiyo milioni 5 nimetaja tu kwa sababu nyinyi sio watu maarufu. Wangekuja watu maarufu hapa, ningepiga hata milioni 25. Katoto kako bulbul, mbuga imejaa wanyama, kanavutia watalii. Katoto kanaenda hadi Kenya. Bwana, imeisha hiyo.
Hiyo imeisha bwana.
Imeisha. Kitu kikubwa mimi niongee na ndugu zangu. Jumapili mje.
Jumapili.
Mlete hiyo milioni 5. Hii shughuli hatuwezi kuichelewesha chelewesha, sija kagaidi.
Haina shida bwana Mkojani. Bwana asante bwana.
Basi hamna shida ndugu yangu. Bwana asante bwana.
Haya bwana Mkojani.
Kama ukija katika kikao cha familia semeni kwenye barua mmeweka 20,000, hiyo 80 usitaje.
Umeanza mambo yako bwana.
Usitaje bwana.
Haya sawa Mkojani.
Haya.
Tutakutana basi kule.
Haina shida.
Haya.
Mwanangu kiboko. Abdul kaja kati ya kiremba, najua simjui. Huyo bwana harusi yenyewe nikimtafuta jina atoki mbali, namjua. Mwana hawa na balaa. Milioni 5 kisu kimoja. Una wafundi bwana. I see. Mwana hawa. Kwa sababu mwanangu tu. Kiukweli nashukuru Mwenyezi Mungu kila kitu kiko bulbul. Tumekutana kama familia. Lakini kitu cha msingi ni kwamba kuna jambo limetokea, ni jambo la kheri, jambo la baraka. Sisi kama wazazi inabidi tulifurahikie. Kuna bwana mmoja hapa ameleta barua. Mimi nilichokifanya kama mzazi nikatekenya. Kuna mabwana ameleta barua hapa ya posa. Na uso bwana. Lakini wale mabwana nilivyoangalia yule mshenga jinsi alivyokuja kanona, mshenga ana maneno mengi. Nikamwambia bwana mimi sitaki mambo ya kuzungurusha zungurusha bwana, nataka milioni 5.
Hapo hapo kisu kimoja kampigia bwana harusi. Bwana harusi kasema haina shida, mimi nataka jiko tu hilo. Nikasema sasa kuna haja gani kaka nikupigie simu kwamba mwanao anataka kuolewa kwa milioni 5, tuweke vikao wakati jambo limetiki bwana.
Katoa yote milioni 5.
Hajaitoa hilo, ameshakubali, wamepanga siku. Yule bwana harusi kasema haina shida, pangeni siku tutakuja kuleta hiyo milioni 5 na harusi, mambo mengine yaendelee.
Shawa.
Si umenielewa bwana?
Nimekuelewa sasa.
Kwa ile hali kusema ukweli, mimi akili zangu zikienda mbali, nikasema kwamba dunia haipoi kama ugali bwana.
Kivipi?
Dunia ina husuda nyingi. Watoto wa watu wengi wanataka kuolewa lakini hawaipati hiyo bahati ya kuolewa.
Sana sana.
Watoto wengi mitaani wanahangaika. Leo hii binti yetu ana uzuri gani wa kuolewa kwa milioni 5? Sie ndo tunamjua alivyokuwa mhangaikaji. Maana angekuwa mwali wa kizamani tungesema kweli tunamjua bwana yule.
Lakini sasa bwana Mkojani, inatakiwa kwamba mengine tuyafunike sisi kiwa kama familia. Sio tena naanza kutoa siri. Hii ni siri yetu kwa binti yetu.
Sasa hizi ndo familia. Hizi ndo familia yenyewe ndugu yangu. Kuna familia gani zaidi ya hii? Uko baba mzazi, niko baba mdogo, uko baba mdogo mwingine, shemeji, mke wangu. Hiki ni kikao cha familia kinaitwa secret family.
Haya sawa, tuongee.
Sasa bwana, mie kwa sababu nimezunguruka sana hii Tanzania bwana, najua mambo ya Utanzania bwana, nayajua vizuri. Kiukweli habari kabla haijafika mbali, haijazagaa, inabidi shughuli tuifunge ili jambo tulipeleke kwa mganga.
Unasema
Tulipeleke kwa mganga.
hivi Mkojani, Mwenyezi Mungu katuletea neema ndani ya nyumba yetu. Ametoka nyumba ngapi? Amepita nyumba ngapi? Mguu mosi mguu pili mpaka kafika hapa. Ujui kama hii ni neema Mwenyezi Mungu ametuletea? Hivi leo tuwe na miungu miwili, huku mganga, huku Mungu, sisi tutakuwa watu wa nani sisi? Na Mwenyezi Mungu amekataza uchawi.
Mungu kasema jilindeni na mimi nitawalinda.
Sawa, lakini sikiliza, kulu nafsi zalikal mauti.
Sawa.
Kila nafsi itaonja mauti.
Ndio.
Utapoenda kwa Mwenyezi Mungu utajibu nini wewe ukiwa na uchawi umekumatia?
Nijibu nini? Uchawi kumlinda mtoto ili isiingie husuda ni uchawi. Hatumrugi mtu bwana. Uchawi ni ule kwenda kwa mganga kusema bwana, mimi ninachokitaka bwana Asumani awe kichaa, bwana Asumani akose kazi.
Sikiliza bwana. Maneno mengi tantalita, mimi mguu wangu sitoi hapa kupeleka kwa mganga kwa ajili ya mwanangu. Never.
Shemeji, anachokisema shemeji mkubwa hapa ipo sahihi kabisa.
Wewe alafu ukiongea na mimi kaza sauti wewe, acha kuongea kama mtoto wa kike babu.
Hamna, mimi nakwambia kweli, umeona sasa? Ndio maana mimi nakataaga vikao vyenu hivi.
Unaniambia ukweli gani? Unaujua ukweli gani katika maisha yako? Siwahi kuoa. Wewe unajua dunia gani mtoto mdogo?
Mimi sihitaji kupiga kelele hapa kwa kikao hiki.
Kaka, hivi kwa nini uko sio muelewa lakini? Kila siku jambo ile ile, kila siku nyimbo hiyo hiyo. Hebu kuwa muelewa sasa hivi ushakuwa mtu mzima. Mambo mengine yanahitaji uelewa. Kila siku kwa mganga, kwa mganga, kwa mganga. Mambo mengine tumwachie Mwenyezi Mungu. Lote tokea ni mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio kila jambo tumshikishe mganga.
Wapi na wapi?
Kaka ushakuwa sasa hivi wewe, basi badilika. Ah, au shemeji unasemaje bwana?
Hivi mume wangu, unajua kila kitu lazima tumshirikishe Mungu eh?
Ah. Eh.
Kila kitu lazima tumshirikishe Mungu kwa maana, kwa sababu huyo mwanaume kapita nyumba ngapi mpaka anafika hapa kwetu eh?
Na ndio nilichomwambia mimi iko. Tazama.
Lazima tumshirikishe Mungu. Mganga mwenyewe anamuomba Mungu. Mganga ni nani? Mganga binadamu kama wewe. Cha msingi sisi ni kumshirikisha Mungu. Kama unataka ya Mungu tuko pamoja. Kama unataka ya mganga, sisi tuko pamoja na wewe.
Jamani, hapana, hapana. Msichokijua hata kwa mganga mkifika, mganga anamuomba Mungu. Sio kwamba yule mganga anamuomba Alikiba au mganga anamuomba Diamond Platnumz au mganga anamuomba Zuchu. Hapana, mganga mwenyewe anamuomba Mungu, isipokuwa mganga na makarma bwana.
Sikiliza bwana Mkojani, sawa? Tusipige kelele. Mimi swala langu hili lile limesimamia kwamba sitoenda kwa mganga na yule ni mwanangu mimi, ni marufuku.
Usiniletee ujeuri wakati mwanao mwenyewe barua imekuja katika nyumba yangu. Wewe unaniambia kwamba si mwana wewe hatuwezi kwenda kwa mganga. Eh bwana, usiniletee habari zako za kujinga bwana.
Hivi kati ya mimi na wewe nani mwenye mtoto? Kati ya mimi na wewe nani mwenye mtoto?
Tulia. Huyu anatakaje?
Mimi ndo mwanangu.
Mke wangu.
Leo itakuwaje kwamba unishawishi kwamba niende kwa mganga?
Huyu anatakaje? Wewe unatakaje kwani?
Galma kwese duzale msono kama kwa vibaya wewe.
Msikie mume wangu.
Tulia, tulia mke wangu.
Ala.
Naomba nizungumze.
Taratibu, twende taratibu.
Midevu kama imekaa vibaya.
Anatakaje huyu?
Sisi ndio tumekaa na mtoto, si ndio?
Tena mimi. Tena nakwambia bwana. Tena nakwambia kwamba ni ya kweli lakini kwamba siwezi kuku.
Bwana.
Siwezi.
Shemeji.
Huyu anatakaje?
Shemeji msifikie huko. Mume wangu.
Anatakaje?
Please.
Yeye anataka kuniambia nini?
Subiri.
Yeye anataka kuniambia nini yule?
Nisikilize basi. Kwa nini unataka kupigana na kakako kwa ajili ya masuala kama haya?
Mie navua koti nasikia joto, nimeongea muda mrefu. Mie nataka kupigana naye wapi bwana? Upuuzi wake tu. Wewe ushawahi kuniona nimepigana na mtu toka nimezaliwa?
Sio kweli.
Mimi navua koti kwa sababu kuna joto. Sio kwamba navua koti ili nipigane na mtu. Wameninukuu vibaya, tuna uoga uoga wao wa kijinga.
Sawa. Kwa mamangu nikuandalie nini?
Niandalie maji ya moto.